Tumesoma nini jana? Au jana tumesoma nini? Atakayeuona mwezi peke yake ana hukumu gani? Nini hali?
Wamegawanyika mafungu matatu. La kwanza afunge na afungue mwenyewe, lakini afanye siri.
Funge na kufungua, lakini si ya pili.
La pili afunge lakini asifungue mpaka asubiri watu.
Kufunga afunge kwa kule kuona, lakini kufungua subiri watu. Naam,
Na la tatu funga kwa watu pamoja.
afunge na watu pamoja na kufungua na watu. Kauli rajih,
Haji
Kabla ya kuanza.
afunge alafu afungue kwa siri, afunge na kufungua lakini kwa siri. Nasemaje? Nini hukumu ya yule ambaye anamwamini aliyoona mwezi akamthibitishia kwamba ameuona mwezi? Ana hukumu gani? Abu Muhammad
Atafanyia kazi ya Mungu kwa habari.
atafanyia kazi ya habari ambayo amepewa. Habari ya mwezi imethibiti na kweli kuna mtu mwaminifu ameuona mwezi, lakini mtawala akakataa habari hiyo. Kwa nini? Kwa nini mtawala akakataa habari ya mtu mwaminifu? Ana ufahamu juu ya utoaji wa habari kama anakuwa na hali kama hiyo. Tayib, الموضوع شهادة النساء للهلال, ushahidi wa wanawake katika mwezi mwandamo. Unaweza ukatatizika hapo, kwani tulipozungumzia atakayeuona mwezi peke yake inawezekana akawa ni mwanamume mwanamke. Kwa hiyo hukumu tuliyotoa ile inaweza ikamgusa mwanamke au mwanamume. Na umeletwa mlango huu kwa makusudio maalum, kwa sababu kiasili mambo ya kuangalia mwezi ni mambo ambayo yanashughulikiwa na wanaume. Wanawake wamekaa zao majumbani kwa sawa, wamefungiwa zao majumbani, ambayo ndio asili ya sheria. Kwa tutaraji kwamba wao watajishughulisha kwenda kuchungulia bwana mwezi umeonekana au hujaonekana, sawa. Baada ya kuwa kiasili kwamba wanaume ndio ambao wanashughulisha jambo hili la kuangalia mwezi. Je, mwezi huu taarifa yake ikaja na mwanamke, tukubali? Kwa huu mtazamo kwamba mara nyingi wanawake hawajishughulishi na mambo ya kutafuta miezi. Naeleza vizuri. Anasema Ibn Hazm hafidhahullah, amma fi hilali Shawwal, ama ikiwa mwezi mwandamo katika Shawwal, watu wanatoka kwenye saumu, wamemaliza saumu. Qala Abu Umar Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barr rahmatullahi alayhi, mwanazuoni mkubwa wa madhehebu ya Kimalikia, bali unaweza kumzingatia yeye ndio msemaji wa madhehebu ya Kimaliki, Al-Imam Ibn Abd al-Barr. Anaitwa nani? Yusuf ibn Abdullah ibn Abd al-Barr, maarufu na ni mwanazuoni wa karne ya tano, mwishoni mwaka 480 na kafa kwenye miaka 480 na ambaye kiasili naye ni Mkortuba, kiasili naye ni Mkortuba, ni Mspaini kiasili, Spain ile ya Waislamu eh? Naam. Na Spain imesheheni wanazuoni wa Kimaliki. Unaweza ukakaribia kusema hivi, Spain hakuna wanazuoni wote isipokuwa Kimaliki. Ina maana watu walioingiza Uislamu kule walikuwa na mtazamo wa Kimaliki. Imam Malik aliishi wapi? Naam. Aliishi Madina. Madhehebu ya Madina sasa hivi ni Hanbali. Kwa nini? Kwa nini?
Kabla Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab.
Saudia sasa hivi imetengenezwa kidini ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yamilu ila madhhab al-Hanbali. Unaona? Hapa sina uhakika kwamba kiasili kabisa madhehebu yake hiyo, au kwa sababu Sheikh Muhammad ameishi Iraq. Iraq ndiko ambako alikuwa ameishi nani? Imam Ahmad ibn Hanbal. Sasa sijui alipokwenda kule ndo akachukua madhehebu ya Kihambali au alizaliwa katika madhehebu ya Kihambali. Na kawaida madhehebu inakuwa inatangaa kwenye mji kutokana na wale wenyeji wa mji ule kwenda kusoma katika mji ambao anatoka yule imamu husika madhehebu hiyo. Sisi wa Afrika Mashariki tunapata madhehebu ya Kishafi kwa sababu wasomi wetu wengi wametokea Yemen na Misri. Waliotokea Yemen walikuwa wamesoma Misri, wengine walikuwa wamekwenda kusoma kwa watu waliosoma Misri ambao kwa Yemen, wengine wakaenda kusoma Misri moja kwa moja. Na Misri wakati ule kwa chini ya utawala wa madhehebu ya Kishafi, ndio maana madhehebu ya Kishafi ikawa imetawala kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Anasema al-Imam Ibn Abd al-Barr kitabu chake At-Tamhid, amma ash-shahadatu, ama ule ushahidi ala ru'yati al-hilal, katika kuona mwezi mwandamo, ajmaa al-ulamau, wamekubaliana wanawazuoni ala annahu la tuqbalu fi shahadati Shawwal, kwamba hatakubaliwa mwanamke ushahidi wake pale ambapo atautoa wakati wa mwezi wa Shawwal wa kutoka ndani ya Ramadhani. Sawa? La tuqbal fi Shawwal, fi shahada Shawwal fi al-fitri illa rajulani adilani. Anasema itakubalika ushahidi wa mwezi wa Shawwal katika kufungua kutoka kwenye saumu isipokuwa wawepo wanaume wawili tena waadilifu. Maana maneno haya yana ishara kwamba wasipokuwa wanaume wawili waadilifu ushahidi huo haukubaliwi. Na tumepita madhehebu hii. Kauli raji tumesemaje?
Moja
Naam.
mwingine
Tumepita masala kuingia kwenye saumu na kutoka kwenye saumu. Naam. Tumerajisha kauli gani katika kutoka kwenye saumu?
kauli
Kauli ya watu wawili, ambapo kuingia mtu mmoja. Tunaona min haythu dalili, kwa kuzingatia dalili kauli hii ndio inakuwa. Tayeb. Kwa hivyo Ibn Abdul Barri ananukuu makubaliano wanawazuoni kwamba wao wamekubaliana kutoka kwenye saumu ni lazima papatikane wanaume wawili, kwa athari iliyokuja kutoka kina Umar, kutoka kina Abdullah ibn Umar, kutoka kina Abdullah ibn Mas'ud na wengineo katika masahaba. Wazi eh? Tayeb. Qala Ibn Qudama, anasema al-Imam Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama, aliyoandika kitabu Umdatul Ahkam. Umdatul Ahkam ni nani? Abdul Ghani ibn Qudama. Nimeuliza Umdatul Ahkam, Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Qudama al-Maqdisi.
Huyo
Nimeuliza naona nini? Ndio huyo au vipi? Unajua ni watu wawili tofauti. Sasa hivi la la la. Mtazamo wako kwanza ndio sahihi. Hawa ni watu wawili tofauti, lakini wote ni watu wa jamaa hili, katika mtu wa jamaa, na bali ni ndugu, lakini sio baba mmoja mama mmoja. Ima ni watoto wa binamu na mjomba, yani wana udugu fulani kwa wazazi wao, na walitoka pamoja kwenda zao kusoma safari moja, na wote wamerudi wakiwa ni wanawazuoni wakubwa. Ila ambao linadhiri kwangu mimi, huyu alikuwa zaidi kuliko yule, lakini wote wawili wamerudi ni wanazuoni wakubwa. Unaona vizuri? Eleweka?
Huyo ana kitabu gani?
Nani? Al-Mughni. Al-Mughni. Na anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, anasema katika mji wa Sham baada ya al-Imam al-Auza'i hakutokea mwanazuoni yote mkubwa kama Al-Imam Abdullah ibn Ahmad bin Muhammad ibn Qudama. Hii ni kauli ya nani? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na hii ni tazkia kubwa kabisa. Kwa hakika alikuwa ni mwanazuoni mkubwa mno, yeye pamoja na ndugu yake Abdul Wahid, Abdul Ghani ibn Abdul Wahid, walikuwa ni wanazuoni wakubwa sana. Na huyu unaweza kumpa nafasi kama ndio msemaji wa madhehebu ya Kihambali. Na mara nyingi panapozungumzwa madhehebu ya Kihambali anarejea kwenye kitabu gani? Al-Mughni. Na wengi walioandika kwenye madhehebu ya Kihambali wao pia wananukuu kwenye kitabu gani? Al-Mughni. Wazi eh? Anasema al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, wala yuqbalu fihi, wala haitakiwi kukubali katika mwezi shahadatu rajulin wa imra'ataini, ushahidi uliotolewa na mtu mmoja mwanamume pamoja na wanawake wawili. Wala shahadatu nisa mufradat, wala ushahidi uliotolewa na wanawake wakiwa peke yao, wanawake watupu. Wa in kathurna, hata kama watakuwa wengi. Wakadhalika sairu shuhur, vile vile hatutathibitisha kuandama kwa miezi mingine ambayo ushahidi huo tutakuwa tumeletewa na wanawake. Liannahu, akatoa sababu, hakutoa dalili, ametoa sababu, kwa sababu masala ya mwezi mimma yattaliu alayhi rijal, ni katika mambo ambayo wanajihusisha wanaume kuyaangalia. Walaisa bimalin, mambo ya kuandama kwa mwezi si katika mali, kwa sababu kwenye mali Allah jalla waala anasema farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, farajulun wa imra'atani idha tabayatum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Alipotaja mashahidi sasa akataja rajulaini wa mashahidi wawili. Fa in lam yakuna rajulani, wakikosekana wanaume wawili, farajulun wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada, basi asimame mwanamume mmoja na wanawake wangapi? Hapa tunakubali au pana sheria ya ushahidi wa mwanamume mmoja na wanawake wawili kwenye mambo ya mali. Al-Hafidh Ibn Qudama anasema mambo ya mwezi sio katika mambo ya nini? Ya mali. Kwa dalili gani? Yaani Allah Jalla waala anathibitisha kwamba ushahidi utolewe na wanaume wawili, akikosekana wawili hatokee mwanamume mmoja pamoja na wanawake wawili. Nani amehifadhi Qur'an? Katika sura Maida kuna aya kama hii, shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya. Shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya ithnani wa adli minkum, sawa, au akharani min ghairikum. Wakikosekana hawa wawili katika wasia, basi inajuzu kuwachukua wawili wasiokuwa miongoni mwenu. Kwa kwenye wasia wanaweza akatoa ushahidi hata nani? Makafiri wawili. Je, haya tunaambatanisha na mwezi mwandamo? Hapana. Mtazamo wa kwanza, kwenye mwezi mwandamo hatutaki wanawake wawili ambao wamekubaliwa kwenye nini? Kwenye mali. Kwenye mwezi mwandamo hatutaki ushahidi wa makafiri. Anakuja masala ametaja Imam Nawawi. Tunaona vizuri. Kwa hiyo amejalia wanazuoni wawili hawa wakubwa katika madhehebu, mmoja madhehebu ya Kihambali, mmoja madhehebu ya Kishafi'i, kwamba kwenye masala haya ule ushahidi uliothibitishwa na Qur'ani kwenye masala haya hatutaki ushahidi, lakini ukikataa inabidi uwe na ushahidi mwingine. Tunaona vizuri. Anasema al-Imam Ibn Qudama, wala yuqsadu bihi al-mal, wala huwezi ukafanya kiasi kwenye mali, kwa sababu haikusudiwi kwenye ibada jambo la mali, kiasi ambacho ikajuzu kwa kutumia kiasi kama ilivyojuzu kwenye mali, basi upimie pia kwenye nini, kwa sababu jambo lenyewe lote ni ushahidi. Wazi. Fa ushbiha alqisasu, ili ifananishwe na jambo la nini, kisasi. Je, ushahidi wa mwanamke unakubali? Ushahidi wa kisasi unakubalika ushahidi uliotolewa na mwanamke?
Kwenye mambo ya kisasi panakubalika ushahidi wa mwanamke? Jawabu, haikubaliki ushahidi wa nani? Basi hapa pamefananishwa kana kwamba kwenye mwandamo ni kana kwamba kwenye kisasi ambako ushahidi wa mwanamke haukubaliki. Sawa? Wakana alqiyasu yaktadhi mithla dhalik fi Ramadhan, basi kama kiasi inapelekea mfano wa hukumu kama hii ya kutokukubali ushahidi wa mwanamke katika mwezi mwandamo wa Ramadhani. Tuelewana vizuri? Akasema walakin taraknahu ihtiyatan lilibada. Hapa maneno ya juu, haya maneno ya juu. Wakana alqiyasu, lakini ilikuwa inajuzu kutumia qiyas yaktadhi mithla dhalika fi Ramadhan, inapelekea qiyas kwa kutumia hoja ya qiyas ilikuwa inapelekea tuhukumu pia kwenye mwezi mwandamo kwa ule ushahidi uliothibiti kwenye mali, kwa ule ushahidi uliothibiti kwenye wakili. Sawa? Akasema walakin tarakna, lakini tumeacha kutumia qiyas kwenye masala ya kuandama kwa mwezi ihtiyatan lil ibada, kwa ajili ya kufanyaje? Kujidhibiti na ibada, tusije tukatoka kwenye mipaka, kwa sababu kusema mwanamke naye anashuhudia mambo haya inakuwa ni vigumu. Huyu jamani, mtazamo wa nani? Kwa Imam Ibn Qudama. Ikiwa kama wewe unaofuata msimamo huu, nakuuliza kwa hoja gani ya msingi ambayo ametumia Ibn Qudama mpaka kukubaliana na mtazamo huu? Hoja yake ya msingi anasema ushahidi uliotolewa kwa upande wa mali ni ushahidi wa mali na huku ni mambo ya ibada. Hoja yake kwanza. Kwa hiyo haiwezekani. Ushahidi wa pili anasema kweli tunakubali kiasi inafanana na, lakini tatizo hili ni jambo la ibada mahdha, sio masala ya mali na nini na nini. Hii ni ibada baina yake mja na Allah. Kwa hiyo nataka tupate ushahidi wa kina, hatutaki ushahidi wa hoja zake za msingi alizosema. Kwa hiyo kakataa masala mwandamo kwa sababu ya mtazamo huu, mwandamo wa wanawake. Tunaelewana vizuri? Ukiwa kama unakubaliana na mtazamo huu, ina maana hoja zako za msingi ndio hizo. Tunaelewana vizuri? Anasema Ibn Hizam hafidhahu Allah, amma al-ijma'u alladhi naqalahu Ibn Abd al-Barri, ama makubaliano ya wanazuoni ambayo ameyataja al-Imam Ibn Abd al-Barri, fala yasihu, makubaliano hayo sio sahihi, makubaliano hayo hayajakubalika, hayajafungamana. Limadha? Anasema faqad khalafa Ibn Hazm, hakika al-Imam Ali Ibn Ahmad Ibn Sa'id Ibn Hazmi al-Dhahiri amepingana na mtazamo huu. Elewana vizuri eh? Kama fi al-Muhalla, kama alivyoeleza hilo katika kitabu chake al-Muhalla, wa qablahu, na kabla yake Imam Ibn Hazmi Abu Thawr ametoa mtazamo kama huo al-Imam Abu Thawri, wa mala ilayhi Ibn Rushdi, pia akamili katika mtazamo kama huo al-Imam Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Rushdi al-Falsafi. Unaona? Ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Rushdi anajulikana kwa jina la Ibn Rushdi al-Hafid, Ibn Rushdi al-Hafid, mjukuu, kwa sababu babu yake pia alikuwa anaitwa Ibn Rushdi, naye alikuwa ni mwanazuoni. Wazungu watu wa Ulaya wanamuita ujamaa, wanamuita kwa jina Averroes. Unaelewana? Nao wana siku yao kumwadhimisha huyu mwanazuoni mpaka leo hii, kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwenye elimu ya dunia. Unaelewana vizuri? Naam, amezungumza kwenye fiqh ya Kiislamu na kitabu chake Bidayatul Mujtahidi ni mukara wa Jamia Islamia Madina, katika nani ya fiqh, katika fani ya fiqh kitabu chake Bidayatul Mujtahid ni mukara. Lakini katika vitabu ambavyo yani kama kupata mwongozo wa mwalimu ukielewi kitabu hiki. Na Muhammad Amin al-Mukhtar Shanqiti, sio imamu mkubwa yule, huyo mdogo ambaye yupo mpaka sasa hivi katika Lajna Daima, yeye anafanya difaa sana kwa watu wanaokosoa kitabu hiki kwamba kieleweki. Yeye anakosoa kwa sababu yeye ni mwalimu wa kitabu hiki, na kweli ukisoma kwake unakielewa, lakini kitabu ambacho kimekusanya kwali, halafu mwishoni unakuja kuona Ibn Rushd anakuacha njia panda, hakufanyii tarjia ya masala. Na mimi nacho kitabu na nimekisoma nilipokuwa Darul Hadith Damaji, nimekisoma kitabu Lakini bahati mbaya Ibn Rushd amekusanya akwali, halafu mwisho anakuacha njia panda, hasemi raji hii wala hii. Unaona kwa nini? Kwa sababu kiasili Ibn Rushd sio faqih. Kiasili Ibn Rushd si faqih, ila tu Allah amemruzuku Ibn Rushd ni katika viumbe ambao dunia hii wamezaliwa na akili mufrid, wana akili ya kuchupa mipaka. Kwa hiyo anapoamua kulisimamia jambo, basi ujue atatoka na faida tu. Unaona vizuri? Sio faqihi, lakini amekusanya maneno mafaqihi. Wasomi wengi wa dini hawazungumzi fiqh ya Kiislamu, ila watataja kitabu Bidayatul Mujtahid. Unaona vizuri? Naam. Lakini mwanazuoni huyu alikuwa ni ghariq fi falsafa, alikuwa amezama mia mia kwenye falsafa na ananasibisha na madhehebu ya Kimaliki. Pia alikuwa ni mwanazuoni wa Cordoba. Wapi eh? Alikuwa ni Mspain. Naam. Averroes wanamuita kwa jina hilo Averroes. A V E R R E O S. Sawa? Na wana sikukuu zao ukiangalia katika mukaddima Bidayatul Mujtahid. Ni kama ni kopi zote, lakini kopi nilionao mimi wameelezea maelezo na watu. Katika mukaddima wameelezea mpaka sikukuu ambazo bado watu wa Ulaya wanazifanya mpaka leo sababu ya kumwadhimisha mwanazuoni huyu. Ana mchango mkubwa sana kwenye elimu nyingi, kwenye falsafa, ana mchango mkubwa mno kwenye mambo ya tiba. Sawa? Halafu nakumbuka alikuwa na rududu za kumradi Ibn Hazm kama sikosea. Rududi zake za kumradi Ibn Hazm. Na katika wakati wake wa mwisho alifukuzwa na mmoja wa tawala katika tawala za Kiislamu, alifukuzwa kwa sababu wanazuoni walienda kumkinaisha kwamba hii jamaa jaribifu la dini, wana falsafa. Akamtimua, lakini kabla ya kufa akampa idhini ya kurudi tena. Sawa? Wakati anajiandaa kurudi akadiliwa na mauti akiwa uhamishoni. Unaona? Akasema huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam, na ndiyo ikhtiyari ambayo amefanya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad bin Abd Ahmad bin Man Ibn Abd al-Halim Ibn Abd al-Salam Abu al-Abbas wal-Allamatu Muhammad bin Salih al-Uthaymeen wa huwa sahih. Anasema Ibn Hizam, mtazamo huu ndio sahihi, walaisa hunaka, haijapatikana dalili yoyote ala takhsisi shahadati nisai bil amwal, kwamba shahada ya wanawake inahusiana na mambo ya nini, ya mali tu, wa bima la yattali'u alayhi rijal, na wala hakuna ushahidi wa kwamba ushahidi wa wanawake unatolewa kwenye yale mambo ambayo wanayasimamia wanawake tu, sio yale ambayo wanayasimamia wanaume. Hakuna ushahidi wa kuwahusisha wanaume peke yao. Anasema wabima la yattali'u alayhi rijalu ghaliban fahasib, kwamba ushahidi huo wa wanawake unakomea kwa yale ambayo yapo kwa wanawake wenzao tu, bali ushahidi wa wanawake unakubalika kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Hebu sikilizeni kitu kimoja ndugu zangu katika Qur'an. Hivi hapo upande huu wa pili leo umetaja dalili? Hujataja dalili. Sasa nini kitatufanya turajishe mtazamo fulani dhidi ya mtazamo mwingine kwenye masala kama haya? Baratu al-asliya. Baratu al-asliya. Mtazamo huu kwa mara ya kwanza umetengenezwa duniani na al-Imam Abu Yusuf Yaqub ibn Ibrahim. Yeye ndio mtu wa kwanza kuleta duniani mtazamo nini? Baratu al-asliya. Pasipopatikana dalili ya kudhibiti mambo, basi dalili yake itakuwa ni nini? Baratu al-asliya, ule utakatifu wa asili. Je, kiasili masala haya yapo vipi? Ushahidi wa mwanamke unakubalika kwenye ibada, kwenye kuthibitisha mambo kiasili? Naam.
Kubalika wanawake wawili sehemu ya mwanamke mmoja.
Unaona msemi na vijana. Kweli
Imekubalika sehemu ya mwanaume mmoja wanawake wawili.
ushahidi wa wanawake jamani unakubalika, ila katika sehemu ambazo imekuja dalili za kukataza ushahidi wa wanawake kama vile kwenye kisasi. Tunaelewana vizuri? Muda wa kuwa hakuna ushahidi wa kuwahusisha wanaume kwenye mambo ya shahada, bali Qur'ani imetamka wanawake wanaweza kawa ni mashahidi. Basi tunasema ikiwa kama kutoka kwenye mwezi kunahitajika wanaume wawili, Basi badala wanaume wawili anaweza kawepo mwanamume mmoja na wanawake wangapi? Kama kule ilivyo. Muda wa kuwa mnathibitisha kuandama kwa mwezi kwa ushahidi wa mwanamume mmoja, basi anaweza akasimama wanawake wangapi? Badala ya mwanamume mmoja. Tumeelewana vizuri? Dalili yake nini? Albaraatu alasiliya, utakatifu wa asili, kwamba sheria ilikuwa inakubali ushahidi wa mwanamke. Kwa kufuta ushahidi wa mwanamke kunahitaji dalili, na kuna dalili, muda wa kuwa dalili hakuna, tabakia kwenye asili ile. Tumeelewana vizuri? Kuna mtu ana hoja nyingine? Kama tumeelewana vizuri, tuendelee. Mimi naamini kwenye mtazamo huu ambao ameurajihisha Ibn Hizam kwa kundi la wanazuoni, kwa sababu unapodai kuthibitisha hukumu ya sheria, jambo la kwanza kabla ya kuleta madai unatakiwa uwe ushahidi, ili kusudi unapoleta madai ukidaiwa ushahidi unatoa ushahidi, lakini ukileta madai kabla kujiandaa na ushahidi, madai yako yatakuwa ni batil. Wazi eh? Anasema amma hilalu Ramadhan, ama mwezi mwandamo wa Ramadhan, fa fi dhalika khilaf, katika masala haya kuna khilaf mabna ala anna al-ikhbara, ambayo inajengewa khilafu hiyo kwamba yale maelezo yanayotolewa bidukhuli Ramadhan, kuhusiana na kuingia mwezi wa Ramadhan, hal huwa min babi shahada am min babi al-ikhbar? Je, hii ni katika mlango wa shahada au ni katika mlango wa riwaya? Unaona vizuri. Ukihukumu kwamba katika mlango wa shahada, basi mtazamo wa watu waliopita hapo juu tuwanukuu wanasema kwamba ushahidi wa mwanamke haukubaliwi. Ama ukihukumu katika mlango wa riwaya, je, riwaya ikisimuliwa na mwanamke inakubalika? Inakubalika kama riwaya gani? Kama hivi
Aisha riwaya ya Hijjatul Wadaa.
amila amali. Riwaya hii ina ushahidi mwingine wa wanaume. Tunataka riwaya,
Kana ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
haya ni mambo ambayo yanahusiana na wanawake, ushahidi wao unakubalika zaidi. Kwenye mlango wa janaza, masala kuosha jeneza wanawake, hakuna hadithi yote duniani ila hadithi ya Umm Atiyya. Na mtu yote anayezungumza masala haya ni lazima ategemee hadithi ya nani? Umm Atiyya. Mkisema ushahidi wa mwanamke ukubaliki, basi mlango huu utakuwa una dalili. Elewana vizuri. Rejea mama katika masala kumuosha mwanamke katika nani ya janaza ni hadithi ya Umm Atiyya peke yake. Elewana vizuri. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa rujjiha al-awwal, ikatiwa nguvu mtazamo wa kwanza ambao unasemaje mtazamo wa kwanza? Kwamba hii ni katika mlango wa shahada na ushahidi unakubaliwa, biqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa in shahida shahidani muslimani, ikiwa kama wametoa ushahidi mashahidi wawili Waislamu, fasumu wa aftiru, fungeni na fungueni. Athari ya nani? Ya Umar ibn Khattab, na imetangulia maelezo yake kule nyuma. Walidhalik, na kwa ajili ya maelezo haya, faqad dhahaba ash-Shafi'i, amekwenda katika madhehebu yake al-Imam Muhammad ibn Idrisa ibn al-Abbas ash-Shafi'i fi al-Umm, katika kitabu chake al-Umm, wa alayhi aktharu ash-Shafi'iyya, na mtazamo huo umeungwa mkono na wengi katika wanazuoni wa Kishafi'i. Wa dhahaba ilayhi ba'd al-Hanabila, anasema Ibn Hizam, na mtazamo huo wamekwenda nao baadhi ya watu wa madhehebu ya Kihambali, annahu la tuqbalu shahadatu, kwamba mwanamke ushahidi wake kwenye mambo ya mwezi mwandamo haukubaliki. Lianna hadha, wakasema kwa sababu hili, mimma yataliu alayhi rijal, na katika mambo ambayo yanasimamiwa na wanaume, walaisa bimalin, mambo haya si katika mali, wala yuqsadu bihi almalu, wala haikusudiwi mambo hayo katika mambo ya mali. Wa huwa madhhabu al-Laythu, pia madhehebu hiyo imeungwa mkono na Imam al-Laythu ibn Sa'di faqihu Masri, ameunga mkono madhehebu hayo. Pia Ibn al-Majishuni al-Maliki ameunga mkono mtazamo pia al-Imam Ibn al-Majishuni, wanazuoni madhehebu ya Malikia. Anaitwa nani Ibn al-Majishuni?
Ya Aba Muhammad Handali, kwenye rijali wewe dhaifu, kwenye akwali sahihi. Naam, Ibn Majishun anaitwa nani? Na zama zake ni zipi? Na shehe wake ni nani? Kulu ya rijal. Nilisema ili hapa kwa darasani. Nikatoa maelezo ya kina kabisa. Nyinyi mnanukuu alafu mnafunika. Mnanukuu alafu mkitoka hapo mnafunika. Ya Aba Abdurrahman, wewe unataka elimu alafu wenye elimu wajue. Utapita vipi kuingia kwenye elimu? Unataka elimu alafu wenye elimu wenyewe hutaki kuwajua. Na kazi zao walizofanya hutaki kuzijua. Naam. Abdul Malik Ibn Malik. Ibn Abdul Aziz Ibn Malik Ibn Abdullah Ibn Majishun. Wanazuoni zama gani? Amekufa mwaka 200 200 na 213. Zama zake ni zama za kina nani? Ni karini wa Imam Shafi na ni mwanafunzi wa Imam Malik ibn Anas. Barakallahu fik wa fataha Allahu laka wa lana jami'an. Ni mwanafunzi wa Imamu Malik ibn Anas, ni karini wa Imam Shafi Ibn Majishun. Wazi? والمشهور عند أحمد أو عند الحنابلة، na kauli yuko mashuhur kwa imam au maimamu wa madhehebu ya Kihambali, wa huwa kaulu Abi Hanifa, na ni kauli ya Imam Nu'man ibn Thabit Az-Zuti Abu Hanifa, wa huwa tarjih Ibn Hazmi annahu yu'malu biqawliha, kwamba patafanyiwa kazi kauli ya mwanamke katika kuthibitisha mwezi. Anasema Ibn Hizam hafidhahullah, wa huwa rajih, na kauli yenye nguvu, wallahu aalam, Allah anajua zaidi. Huwa kabulu shahadati nisai, ni kukubali ushahidi wa wanawake, fi dhalika, katika mwezi mwandamo, lianna rajiha, kwa sababu kauli yenye nguvu, kama fi babi shahadat, kama ilivyo katika milango ya shahada, anna shahadata, kwamba ushahidi wa mwanamke makbula fi ghairi alhudud, sehemu zote ushahidi wa mwanamke unakubalika isipokuwa kwenye mambo ya qisas na mambo ya nini, hudud. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wal Allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Wa hadha ala taslimi bi annaha shahada, na tutasema mtazamo huo kwa kusalimisha kwamba huu ni katika mlango wa nini, wa shahada. Wa illa, ama tutasema katika mlango wa riwaya, anna dhalika khabarun diniyun, hili nalo ni katika jambo la dini, kama ikhtarahu Sheikh al-Islam wa Ibn al-Qayyim, kama alivyochagua Sheikh al-Islam na Ibn al-Qayyim. Ma al-farqu baina Ibn al-Jawziyya, ma al-farqu baina Ibn al-Jawzi wa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya? Kuna tofauti? Naam, kuna tofauti. Ibn al-Jawzi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Ndio tofauti.
Tofauti.
Muhammad ibn Abubakar
Muhammad ibn Abi Bakar ibn Khamis
ibn Khamis
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi Ibn Taymiyyah, kwa zama zake ni kuanzia miaka 700 kuja nyuma. Na Ibn al-Jawzi,
Ibn Jawzi alitangulia huyo Muhammad ndo akafuata huyo.
kuna shehe mmoja Tamta alikuwa anasema hivi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah msomi, ni alimu al-allama, lakini tatizo lake aliharibiwa na Ibn Taymiyyah. Hivyo hivyo
Sasa rudia tena.
kuna shehe mmoja Tamta alikuwa anasema hivi, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alikuwa ni alimu al-allama, ni bahari ya elimu, lakini tatizo lake aliharibiwa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, mwanazuoni wa karne ya 7, amekuja kuharibiwa na mwanazuoni wa karne ya 12, 12, 13, yaani aliyotangulia miaka 500 iliyopita anakuja kumharibu mtu aliyokuja miaka 500 baadaye. Sio alikuwa na mharibu akiwa kaburini.
Sasa
Sio huyu aliyechelewa ndo amemharibu yule aliyetangulia.
yeye ndo anasema hivyo. Yeye anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ambaye amekuja mwaka 1100 na karne ya 12, yeye ndo amemwalimu mwanazuoni wa karne ya 7 Ibn Taymiyyah. Sasa alikuwa na mwalimu akiwa kaburini.
Kabla hajazaliwa.
Umuhimu wa kuwajua wanazuoni. Hapana, huyu amekuta tu maneno mtaani kayokota kaenda kuyasema.
Wala hajui tarjuma zao kwamba
Kakuta maneno mtaani kayokota kaenda kuyasema. Kwa mfano nimeutoa sababu Abubakari naye katika maelezo yake ameenda huko. Anasema alitangulia Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, alafu akaja nani? Ibn al-Jawzi, Abdurrahman ibn Man? Abdurrahman ibn Ahmad. Sawa sahihi. Abdurrahman ibn Ahmad aliyosema Ibn al-Jawzi. Sawa? Mwanazuoni ambaye anamili katika madhehebu ya Kimaliki. Huyu mwanazuoni alikuwa kwenye karne ya 4 mpaka ya 5. Sawa? Ibn al-Jawzi ameandika kitabu chake al-Mawdu'at, na sababu ya sura yake aliyokuwa nayo, sura katika kuhukumu, akaitia hadithi ya Abu Huraira iliyo ndani ya Sahih Muslim, sinfani min ahli an-nar, akaitia hadithi hiyo katika kitabu al-Mawdu', akaijalia hadithi hiyo iliyo ndani ya Sahih Muslim ni hadithi sawa. Na wanazuoni wamempa udhuru Ibn al-Jawzi kwa sababu alikuwa anajiamini sana na elimu yake, sababu alikuwa na elimu nyingi mno. Kazi yake alikuwa anafanya, alikuwa anachukua anaandika kitabu, akishamaliza anakiweka, anakiacha, afanye tahqiqi kwa sababu ya elimu aliyokuwa nayo. Matokeo yake sasa vitabu vyake vimekuja kukuta vina makosa mengi kuliko hivi. Tunaelewana vizuri. Ibn al-Jawzi aitwa Abdurrahman ibn Ahmad, lakini na wakiwa jina kwanza Abdurrahman, hii ya pili sio Ahmad, sio sawa. Kumbuka tunajitajia. Kwa mtu wa kwanza nani hapo? Ni watu wawili tofauti hapo. Ukisikia Ibn al-Jawzi sio Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya amenasibisha na Jawziyya kwa sababu ya madrasa Jawziyya. Madrasa ya Jawziyya. Tunaelewana? Naam. Kama yule ilikuwa ni jina lake. Wazi eh? Watu wawili tofauti. Anasema naam. Inaitwa Madrasatul Jawziyya. Ndio akanasibisha Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya kwenye madrasa ambayo ndio madrasa iliyomlea kwenye utotoni. Sawa? Akatoka hapo akawa sufi kwenye maisha yake ya kwanza. Ukimsikia Ibn al-Qayyim mkali kweli kweli kwenye masala, lakini mwanzo alikuwa sufi. Sawa? Mpaka mwishoni huko ndio kutana na kina Ibn Taymiyyah ndio akanyoka. Lakini naye alikuwa na elimu. Na katika tarjuma yake ametaja kwamba alikuwa anabeba maandazi kwenda kusoma. Yaani vyakula kama nini? Maandazi ya zama hizo. Akawa anakwenda masafa marefu, akawa anafika sehemu maandazi yale yamekauka. Amekuta mto pembeni, anakaa chini, anachukua yale maandazi anachovya kwenye mto, anakula, anaenda zake kutafuta elimu. Kali. Kwa sasa hivi ungesoma.
Sawa.
Ungesoma. Imam Shafi akasema ta'adhribu tula albiladi wa aribiha analu muradi au amuta ghariba, nitapiga masafa marefu na mapana ili nipate muradi wangu wa kupata elimu, au nife hali ya kuwa ni mgeni katika miji ya watu kwa ajili ya kutafuta nini? Elimu. Sawa. Na asili ya elimu, alilmu yuta wala yati. Maneno ya nani? Ya amira almu'minin, alilmu yuta wala yati. Maneno ya nani?
Mali.
Imam Malik. Barakallahu fik. Imam Malik alipoambiwa na Mu'tasim kama sikosea, bwana njoo fundisha watoto wangu nyumbani, akasema ya amira almu'minin, alilmu yuta wala yati. Kiongozi wa umini, elimu inaendewa, haifuatwi, haiji yenyewe. Kwa hiyo ambia watoto wako waje waje darasani wasome, sio mjitoke nje nifundishe. Naangalia sasa wale wote wanaofundisha majumbani kwa watu wanazalisha kitu,
Hapana.
vijituition tuition ni majumbani mwa watu wanazalisha kitu.
Hakuna hasara, kumisheni ni hospitali kwa
Wewe unapata faida kwa sababu mkafa sharia
na vile vile kudhalilishwa kidogo.
na udhalilishaji pia upo.
Unafika watoto wanatazama TV katuni, naambiwa leo watu wamechoka.
Ushaona bwana? Kwa hiyo kazi nenda tu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amekuta ya Hasan. Amekuta. Allahu musta'an. Naam. Anasema Ibn Hazm wa yuayiduhu qabulu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na inatiwa nguvu, sio ndio hapo? Inatiwa nguvu kukubali Mtume sallallahu alaihi wasallam li shahadati Ibn Umar, ule ushahidi aliotoa Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, wa huwa wahidun kama taqaddama, na alikuwa ni mtu mmoja kama maelezo yalivyotangulia. Wazi eh? طيب شهادة الصبي المميز الموثوق بخبره، ushahidi
Nakukumbusha yani, niambia nikumbushe.
kwenye muda umekwisha. Kwa tumalizie basi kipengele hiki. Tumalizie kipengele hiki. Ushahidi wa mtoto mdogo ambaye ni mumayyiz. Ya anta, takataa ushahidi wako unalala darasa. Wewe umekuja sasa hivi bwana unalala, sisi tulikuja mwanzo tulali. Vipi shehe? Hakunywa usilale. Kilala kunyang'anya tena. Naam. Karini yake mkali. Akiingia darasani anamlaza. Unamsikia Abu Suhail anaposema? Anasema shetani wako wewe mkali. Tuingia darasani tunakulaza. Kwani wewe baba una shetani? Ha? Shetani unaye? Sema basi. Upo naye shetani? Hauna? Naam. Mtoto mdogo ambaye ni mumayiz anaweza kupambanua mambo, akitoa ushahidi wa mwandamo wa mwezi. Je, tukubali ushahidi wake? Anasema Imamu Nawawi, wa amma sabiyu mumayyiz, ama mtoto mdogo mwenye kupambanua mambo, almawthuqu bi khabarihi, ambaye anaaminika kwa maelezo anayotoa, fala yuqbalu qawluhu, haitakiwi kukubali kauli yake. Unasema bismillah. Haukubaliki ushahidi wake. Haukubaliki. Fala yuqbalu qawluhu in sharatna ithnaini, ikiwa kama tumeweka sharti kwamba ni lazima wapatikane watu wangapi? Wawili. Au qulna shahada, au tukasema hii ni katika mlango wa shahada, kwa maana ushahidi anaotoa mtoto mdogo kwenye mahakama ya Kiislamu haukubaliki. Tuelewana eh? Akasema wa hadha la khilafa fihi, na hili halina khilafu ndani yake, yani ishara kwamba ni jambo ambalo lina ijmaa ya wanachuoni, lakini mara nyingi mamlaka yananukuu ijmaa na ijmaa hizo zinakuwa hazithibiti. Wa in qulna riwaya, tumeelewana vizuri. Tukisema ushahidi, kwa hiyo ushahidi wake utakuwa ukubaliki. Ama tukisema hii ni riwaya, fatariqani, kwenye madhehebu ya Kishafii kuna njia ngapi? Mbili. Al-awwalu, njia ya kwanza almadhhabu wa bihi qata'a aljumhur, ndani ya madhehebu nalo hilo limethibitishwa na jumhuri ya wanazuoni, limepitishwa na jumhuri ya wanazuoni wa Kishafii, sawa eh? La yuqbalu qat'an, ushahidi wa mtoto ukubaliki kwa vyovyote, iwe kwenye shahada iwe kwenye riwaya. Na hapa watu wa Kishafii wamekosea kwenye riwaya, kauli rajih, muda wa kuwa huyu mtoto ni mumayyiz tena ni maufuku, ushahidi wake kwenye riwaya unakubaliwa, sawa eh? Aina. Wathani, na mtazamo wa pili, wa fihi wajhan, kuna mitazamo miwili katika mtazamo wa pili, binaan ala alwajhaini almashhuraini, kutokana na zile njia mbili ambazo ni mashuhur, fi qabuli riwayatihi, katika kukubali riwaya ya mtoto mdogo, ima inakubalika ima haikubaliki. In qabilnaha, ikiwa kama tunasema ushahidi wa mtoto mdogo unakubalika, riwaya ya mtoto mdogo inakubalika, kubila hadha, na ushahidi wake kwenye mwezi mwandamo pia utakubalika. Wa illa, tukisema kwamba riwaya ya mtoto mdogo haikubaliki, fala, na ushahidi wa mtoto kwenye kuandama kwa mwezi pia utakuwa haukubaliki. Wa bihadha tariq, na kwa njia hii qata Imamu al-Haramaini, amepita hivyo Imamu Abu al-Maali al-Juwaini Abdul Malik ibn Abdullah ibn al-Juwaini. Tuelewana vizuri eh? Ni mwanazuoni fiqh ya Kishafii, aqida ya Kiash'ariyya. Tuelewana vizuri eh? Qultu, anasema Ibn Hizam, warajih, na kauli iliyokuwa na nguvu, adamu qabuli qawlihi, Ni kutokukubali kauli ya mtoto mdogo, li'annahu ghairu mukallaf, kwa sababu mtoto mdogo sio mukallaf, wala yusafu bil adala qabla taklif, wala sifi kuwa ni mwadilifu kabla nini? Taklif. Haya maneno haya hayajanyoka, maneno hayajanyoka. Riwaya mtu asio mwadilifu inakubaliwa? Mimi na yakini 100% Ibn Hizam nimekwambia unywe alafu tulie darasani, unaanza kucheza tena. Asikiliza darasa. Ibn Hizam mimi na yakini yeye mwenyewe ana mtazamo kwamba riwaya mtoto mdogo inakubaliwa kwa vile ninavyomjua mimi Ibn Hizam. Unaona eh? Tukisema hivyo utakataa vipi mutlaka riwaya hii, habari ya ushahidi wa mwezi, hali ya kuwa unakubali riwaya mtoto mdogo na masala ya mwezi kuna upande anaegemezwa kwa nini riwaya. Tunaelewana vizuri? Ama akisema Ibn Hizam yeye ana mtazamo mambo ya mwezi ni shahada, basi kauli yake itakuwa ina nguvu kwa kujalia kwamba mambo ya mwezi sio nini, sio riwaya. Akiwa na mtazamo huo, watu wote wenye mtazamo kwamba mambo ya mwezi ni shahada, basi wao hawakubaliani na mtazamo huo. Umeelewana vizuri? Naam.
ما الفرق بين الشهادة والرواية؟ المراد
Almuradu ash-shahada, ile ni picha kwamba umeliona tukio, unaenda kutoa ushahidi mahakamani, unaenda kutoa ushahidi kwa yule mtu ambaye anahitaji ushahidi wa lile tukio. Ama riwaya ni masimulizi ya kile ambacho umekipokea kutoka kwa mtu fulani katika mambo ya kielimu. Hiyo ni riwaya. Sawa?
tofauti.
Tena kubwa sana. Tena kubwa sana. Kila shahada ni riwaya na sio kila riwaya ni shahada. Unaona vizuri?
Haita.
Wazi. Wale ambao wanaenda kutoa ushahidi mahakamani tunaambiwa wamepokea riwaya. Unaona? Ama mtu ambaye ameleta riwaya tunaambia ameleta ushahidi kwa yale aliyopokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Kwa baina yake kuna umuhimu na khusus. Naam. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo Ibn Hizam akiwa na mtazamo kwamba mambo ya kuonekana kwa mwezi ni katika mambo ya shahada, basi kauli yake hii ya mwisho itakuwa na msingi. Ama kama akiwa na mtazamo kwamba mambo ya kuonekana kwa mwezi ni katika mambo ya riwaya, riwaya ya mtoto mdogo mumayyiz al-mawthuq inakubalika. Sawa? Nimesahau kidogo jina la sahaba anaitwa nani? Anasema aqiltu majja an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ninakumbuka kule kunitemea mate Mtume sallallahu alayhi wasallam, yale maji aliyoweka mdomoni halafu akanitemea, hadi ya kuwa alikuwa na miaka 5 mtoto. Kasimulia riwaya hiyo akiwa mtu mzima, tukio ambalo lilitokea akiwa na umri gani? Miaka 5, na ikakubalika riwaya yake.
Sasa mfano ile riwaya ya Umar ile kuhusiana na tulikuwa tukimtanguliza Abubakari thumma naskut, nakumbuka
Thumma Umar, thumma Uthman, thumma naskut.
nayo ni
Bidayatul amri, mwanzo wa jambo ulikuwa hivyo. Itifaki ya Ahlus-Sunna wal Jamaa walikuwa wanawafikiana kwenye hawa watatu, wakakhtilafiana kwenye wanne. Kuna kundi la Ahlus-Sunna walikuwa wanamtanguliza nani? Ali ibn Abi Talib, na kundi lingine lilikuwa linamtanguliza Uthman, lakini itifaki ya mwisho ikawa kwamba ni Uthman kisha nani? Ali, kama khilafa yao ilivyo.
Shafi anasimulia Umar anasimulia, anasema kipindi kwa wadogo ndio alikuwa anasimulia na ndio.
Naam, hiyo ndio mwanzo wa mambo. Lakini baada ya hapo itifaki ikawa kinyume cha hivyo. Kwa ukimuuliza Abdullah ibn Umar riwaya baadaye unasemaje? Sasa atasema kwamba Abubakar na Umar Ali thumma Abubakar na Umar Uthman thumma Ali. Sawa? Tayeb. Shahadatu al-kafir wal-fasiq wal-mughaffal. Ushahidi uliotolewa kutokana na mtu kafiri, yeye ndo kauona mwezi, au mtu fasik ambaye hajulikani uaminifu wake, au mtu mughaffal, mtu wa kughafilika, yeye habari zake zinapandana pandana, yeye anakuja kutuambia naye kauona mwezi. Tuhukumu vipi katika mwezi huu? Anasema al-Imam an-Nawawi Shamsuddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, la yuqbalu qawluhum, hawa watu wa namna tatu hawakubaliki fihi, katika jambo hili la kuthibitisha mwezi, bila khilaf, bila tofauti yoyote baina ya ahlul ilmi. Unaona vizuri? Naam, tuishie hapo. Na tambii moja nataka kutoa au tambii mbili. Tambii ya kwanza ya tumetaja kitabu inaitwaje? Kamusul Bid'a. Hii kitabu.
Kiasili ni kitabu cha nani? Sheikh Al-Albani rahimahullah. Sawa? Lakini amekuja kukamilisha nani? Mashuhuri Salmani, Abu Ubaida Mashuhuri Salmani kwenye kitabu Al-Qawl Al-Mubin fi Akhtar al-Muslimin, wanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Lakini sasa hivi ana zalati, sasa hivi yupo katika kundi la kina Ali Al-Halabi. Na kuna wakati waga wanaandaa muhadhara wanamfanyia radi Sheikh Salim bin Eid Al-Hilali, sawa, ambaye ni katika mwanafunzi aliyothibiti mpaka dakika hii katika wanafunzi wa Sheikh Al-Albani, aliyothibiti kwenye yale aliyoachana nayo Sheikh Al-Albani. Lakini huyu Abu Ubaida ana zalati sasa hivi, achacha njia. Unaona? Tayib, hii kitabu min babihi la basa bihi, kizuri katika mlango wake. Na kilipotoka Darul Hadithi Damaji hakikuchukua siku tano sijui kama zilifika, kikawa kimekwisha. Na mimi nilikitaka nikinunue, lakini bahati mbaya nakuja kuhitaji kimekwisha na kipatikani tena. Nikachukua kwa kijana mmoja Abu Ishaqa Mkenya ambaye anaishi Uingereza, alikuwa rafiki yangu. Nikamwambia niachie ili kikija, kwa sababu kule ndio jikoni, kikitoka tena toka nimekiona wakati huo kitabu sikiona tena mkononi mwangu. Na malasaf siku moja kuna vijana Allah yahfadhuhum wa yuslihuhum, niliwatuma nyumbani wakati wanakaa kule bondeni, hii kitabu kikapotea. Sisemi waliiba wao, lakini kilipotea baada ya wao kuingia. Kikakaa, nilipozinduka kitabu hiki sikioni, nikawatangazia. Alhamdulillah, Allah akajalia wakarudisha. Sawa? Kitabu hiki sikiona kwa mtu yote mwingine wala kukisikia kwa mtu mwingine yote. Sijui kama nani kati yenu amewahi kusikia.
Kuna mtu mimi aliniuliza juzi, mtu anasomesha na elimu kabisa,
Akasemaje?
kuna kitabu kinaitwa Kamusu Bid'a cha Sheikh Albani.
Nakumbuka niwahi kumueleza Abu Fadhl, akaniambia je kukiona, na siku moja amekuja nikamtolea nikamuonyesha. Akakiangalia. Na mara nyingi kwa mazingira yetu Abu Fadhl mara nyingi sana anapata vitabu kuliko watu wengi sana. Sawa? Lakini hiki nilipomuonyesha siku zile na kama miaka miwili na hakuwa nacho. Sasa sijui hapa katikati kama atakuwa amekipata. Allahu a'lam. Pia tukitaja hiki kitabu. Hiki kitabu masalafi wengi kabla ya kizazi chenu nyinyi, masalafi ya kizazi kilichopita, akina Mandaro, Dufa ile akina Mandaro ile, wote wanakijua hiki kitabu. Sababu wakati wao hiki kitabu zote kinanukuliwa sana. Sawa? Kinaitwa Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida. Kisha nani? Al-Fawzani. Hiki kitabu kizuri sana, kina mambo mengi sana muhimu, hasa kwenye mambo ya manhaji. Hiki pia tulikitaja jana. Utakuwa fahari ya macho ukiangalia. Au sio ndo utakuwa akamusu bila pia. Elimu bwana, elimu inakimbiliwa. Almuhimu, hivi vitabu vipo kwa mtu yote anahitaji faida yoyote. Siku moja kwenda kwa Abu Fadhil nikamwambia alikuwa na kitabu kimoja sijawahi kukiona nacho. Akanionyesha. Kitabu kinazungumzia historia. Kwanza tulikaa, alikuja kakake mmoja akawa anaelezea historia ya Uislamu mji wa Tanga na mashehe wake. Akaelezea Abu Fadhil akawa anamkosoa. Ambia hapa ni kakake mmoja mtu mzima. Ambia hapana, hapo sio hivyo bwana, ilikuwa hivi. Hapo sio hivyo. Mimi nikawa naona ajabu. Yule ni mtu mzima ambaye amebashiria matukio. Abu Fadhil anamkosoa vipi? Yeye kajua vipi? Kazungumza hapo mwisho nikamuuliza, umepata wapi masala haya? Akanitolea kitabu kinaitwaje hapa? Risala ndogo kama hivi. Kama hivi. Alieleza maelezo mengi sana pale wakati anaeleza. Akawa anamkosoa bwana na anaeleza usahihi. Hapana. Asili ilikuwa Shekhe Hemed bin Juma yeye alichaguliwa wakati huo ni kijana mdogo, awe ni imamu wa moja misikiti, akautaja msikiti katika misikiti ya Tanga. Jambo hilo likawa linapingwa na wasomi wakubwa wa Tanga wakati huo. Hemed bin Juma sio shehe, akapingwa na kina Muhammad Ayubu na wakaingia msikitini kutaka kufanya mapinduzi. Jambo hilo kapelekea kupelekwa kwa nani? Wanaitwa nani wale watawala wa Kiingereza wale wanaitwa nani? Magavana, wana jina lao moja. Wakapelekwa kuhukumiwa kwa nani? Kwa gavana. Sasa Hemed bin Jumaa alikuwa na ufahamu, yani alikuwa na, tuseme vipi, sio elimu ile ya ya majamvini, alikuwa na thakafa fulani ya mambo ya kielimu. Alisoma soma zama sasa nasema sekula kidogo, sekula miaka hiyo alisoma soma kwa wale wazungu wazungu kidogo, akawa anajua mambo ya idara na nidhamu ya katiba, mambo ya sheria. Akawa yeye ana document. Walipoitwa akaenda na nini? Akaenda na document. Alipoulizwa yule gavana, alipouliza nani ambaye anauthibitisha kuwa yeye ni mstahiki, Hemedi akatoa document. Na Sheikh Muhammad Ayubu hawana. Yule gavana akahukumu kwamba uhalali wa usimamizi wa msikiti ni wa nani? Nani? Hemedi bin Juma. Sheikh Muhammad Ayubu akarudi mikono nyuma, lakini wakasema tukubali. Sasa maelezo haya Abul Fadhl anatoa kwa kichwa, na ni maelezo atara matamu sana, yanajenga historia. Sasa mwisho nikamuuliza umeyapata wapi haya? Akanitolea hicho kitabu. Akaniambia hiki hapa. Nikamwambia niachie nikatoe kopi. Akamwambia hichi hata kitabu labda nitakapokuja Dar es Salaam mje nacho utoe kopi alafu unirudishie. Lakini kitabu si kiazimisha. Mara nyingi vitabu vile ambavyo vinakuwa ni muhimu, na mtu unapomwazimisha anapotaka anakuwa na maombi makubwa, lakini ukishampa tayari anajiona tayari ashamiliki. Sawa, matokeo yake vitabu ina muhimu. Nadhani itakuwa limeeleweka. Tambia pili, wewe shekhe au mbeba vitabu? Wewe ni shekhe au mbeba vitabu? Shekhe au mbeba vitabu?
Kuna kitabu
Naomba kuuliza kabla kutaja tabia ya pili.
Ah,
Hii kitabu umetuonyesha na umetuelezea namna gani vitu vilivyovitaja.
naam. Yeah.
Sababu yake ni
Sababu yake ni hivi, jana tulikuwa tunazungumzia nukta gani? Mpaka nafika kutaja haya masala. Tulikuwa tumeandika ubaoni alafu ikawaje mpaka tukataja vitabu.
Kuhusiana na Mashia
Mashia anafanya.
yale maneno na
kwa kuambia maswahaba wake vitaji
Tulizungumzia munasaba wa asili ya mwanadamu ni uadilifu au jafu. Sawa? Tukasema masala haya tukaweka kijimunakasha kidogo na Abu Abdurrahman. Nikasema masala haya utapata vizuri kwenye mukaddima kitabu gani? Kamusul Bid'a. Sawa? Tukahitaji hicho kitabu. Alafu tukatoa maelezo kidogo hicho kitabu. Alafu Abu Abdurrahman akauliza swali kuhusiana na al-Imam al-Baihaqi na mtazamo wake. Sio hivyo? Shaukani. Nikasema Imamu Shaukani, al-Imam al-Baihaqi, Imamu an-Nawawi, al-Hafidh Ibn Hajar, hawa wote mitazamo ni mimoja. Wamepondoka kidogo kwenye akida. Pakaja maswali, je, vipi vipi? Nikasema hapana, Sheikh Fauzan anakataza wanafunzi kujishughulisha na nini? Maneno haya. Nikasema maneno haya Sheikh Fauzan ametaja kwenye kitabu Al-Ajwibatul Mufida an As'ilati al-Manahij al-Jadida. Kwa hiyo ikawa tumetaja vitabu hivi ili kwa minasaba hiyo. Kwa hiyo nikawa nimependa leo hivi vitabu mvione. Isitoke tu kwamba umetajiwa vitabu alafu hamvijui vitabu vyenyewe. Sawa eh? Isiyo mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha. Ha. Inawezekana siku moja uko na kitabu umekibeba bid'a ul hawia lakini hujui nini. Sasa bid'a ul hawia bwana ipo vile. Umeiona vizuri leo. Tayeb. Tambia pili, kuna maneno humu mitaani sasa hivi takriban wamenikabidhi watu kama wawili watatu katika nyakati mbili, katika nyakati tofauti, kuhusiana na wazushi walioingia ndani ya mji huu katika mambo ya kuonyesha ni sura fulani kama muujiza vile, na muujiza ni wa mitume, kama karama vile, na karama ni za wacha Mungu. Sasa tuseme kama uchawi vile, na uchawi unawezekana kwa sababu hawa hawajali uchawi wala nini, wao wanafanya ili mradi wavute watu katika mitazamo yao. Kwa misikitini sasa hivi nimepata maelezo kwa mara ya kwanza kwa watu ambao waliswali msikiti wa unaitwaje, Shadhili. Kwa mara ya kwanza mtu ambaye ameswali Shadhili akaja kuniuliza hilo jambo. Kapata mara ya pili baada ya swala ya Ijumaa, mtu ambaye aliswali msikiti wa Mtoro yakatokea hayo. Sio swala ya Ijumaa, kabla ya Ijumaa, lakini alikuja kuniuliza mimi baada ya swala ya Ijumaa. Jambo hilo hilo. Mtu wa tatu ameswali msikiti wa Raudha al-Akhi Ali jana, naye pia amenikabili jambo kama hilo. Jamani, haya mambo ni mambo ya Dajjal, na hao wanaofanya ni dajla, uongo, na kutaka kuwapoteza waja wa Allah tabaraka wa taala. Haifai kuhudhuria kwenye majlisi hii. Eleweka vizuri.
Haifai mtu kuhudhuria katika majlisi hii kwa sababu ni katika jumla majalisu zur, ni majlisi za uongo, za udanganyifu, za kiini macho. Tunaona vizuri? Naam. Kwa sababu huyu mtu anakwambia toka nje, halafu rudi niambie kuna aya gani, halafu yeye anakusomea aya ile. Kajua kwa njia gani? Anajua ghaibu. Haukuwepo naye wala hukumtajia. Ukija anakutajia hayo unafikiria ni aya kadhaa. Kajua kwa njia gani? Imma hii itakuwa ni muujiza na yeye sio mtume, miujiza anapewa mitume. Ima itakuwa ni karama. Hivi jamani, Shia anaweza akawa na karama? Karamatul auliya? Shia? Abada. Shia hawezi akawa na karamatul auliya. Ala inna awliya Allahi humul muttaqun. Tambueni kwamba mawalii wa Allah ni nani? Wacha Mungu. Shia ni mcha Mungu. Mcha Mungu kitu wapi kwa Shia ya Rabbi? Tunaona vizuri. Sasa ukihukumu kuwa ni karamatul awliya, karamatul awliya, huyu sio wali bwana. Shia hawezi akawa ni wali. Kilichobakia ni nini? Mazingaombwe, kiini macho na uchawi. Sawa? Sasa mtu unakwenda kuhudhuria kwenye majlisi za uchawi, majlisi za uongo, majlisi za mazingaombwe. Huu ni uchawi, huu ni ushirikina. Haifai kuhudhuria kwenye majlisi kama hiyo. Imefikia wakati umeswali. Umemaliza kuswali, wanasimama wataka kufanya nani? Na mimi nahisi wallahu aalam. Hii inawezekana ni kampeni ya kutaka kusimika nini? Ushia. Ni kampeni ya kutaka kusimika ushia. Wanapozungumza si mwisho wajitaja kwani mashia.
Pia ina sharia.
Shia Ithna Asharia ambao ni makafiri hawa. Hii ni sura ya kampeni kama vile kwenye Ukristo vile. Kampeni za tansir, na hizi ni kampeni za tashayyu, kuwatia watu katika nini? Ushia. Kwa sababu Waislamu wengi wao hawana aqida salima sahiha. Uislamu wao ni mambo ya miujiza miujiza, uganga uganga na nini. Akishaona mambo haya alafu anaambia ushia ndio upo hivi. Sasa anakwenda na maji jamani. Sasa hizi ni majalisi zur, hazifai kuhudhuria. Naam.
Hapana. Kuna habari nyingine nimesikia chini itakuwa ndio hao ndio hao hao. Kama nimesikia alikuwa mwingine kijana anasoma aya kama ni sura, anachukua zile aya, anachukua neno, yani anachukua neno anaanzia maneno mbele kurudisha nyuma.
Nasemaje?
Anasoma Kiingereza.
Ndio hao wanafanya mambo mengi. Wanafanya mambo mengi. Miongoni mwa mambo wanafanya kwa mujibu wa hadithi niliyopata ni kwamba anakwambia kila anachokueleza hapo anakutajia haya. Na kwanza anasema mimi nimetoka kum. Kwa hiyo kum, Allah anasema kum faanzir. Sasa kum faanzir hii na hiyo wapi? Sieleka. Anakutajia jina lake alafu anakutajia na aya ndani ya Qur'an. Kwa kila anachokisema ni aya ndani ya Qur'an. Unaona vizuri? Kweli kuna aya ndani ya Qur'ani katika kila analofanya mtu. Ingekuwa hivyo ingekuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dajla, ni kidhbu na ni uongo na ni udanganyifu. Basi kwa ubainifu huu Allah ahifadhi jamii za Waislamu kutokana na kila shari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.